Ya wananchi na warembo hawa ndio warembo wenyewe. Chekisha walivyo warembo wenyewe, wanafurahi ushindi wa goli 4-0. Ushindi wa goli 4-0 mmeupokeaje?
Jamani, tumeupokea kwa furaha sana na hii yani ni zawadi kwetu kwa New Year.
Zawadi kwenu kwa New Year. Kitu gani kimewavutia sana leo kwenye mchezo? Maana mmetoka mmeng'aa wenyewe hata mjanuna wala nini, kwa sababu ushindi wa goli 4.
Ndio, goli 4 kwetu sisi ni zawadi kubwa sana kwa sababu mara mwisho tumefunga goli 4 ilikuwa ni FA, lakini ligi tumefunga goli 4, tumefurahi sana.
Wenzenu walikuwa wanapiga kelele, yani timu ambayo imefunga goli 4 ni Azam na Simba tu, leo nyie
Leo tumewafunga midomo leo.
tena 4-0.
4-0, yani ubao msafi.
Bwana, ukiwaona utadhania ni kama hawa wanaozungumza. Mchezaji gani leo amekukosha kwenye timu yako ya Yanga?
Amenikosha. Mchezaji aliyenikosha mimi leo niseme tu ni Mayele.
Fiston Mayele kwa sababu amefunga.
Sio kwa sababu amefunga, yani sio kila siku waga ananifurahisha kwa sababu mara nyingi yeye ndo anafunga, lakini leo really nimependa kazi yake.
Na wewe?
Mi Fiston ndo alinifurahisha kwa sababu
Mayele na wewe. Na wewe je?
Na mimi Mayele.
Jamani Mayele. We kaka, we sio mdada. Na wewe nani amekukosa kwenye mechi ya leo?
Mimi nimempenda Mayele pamoja na Deus Kaseke.
Mayele pamoja na Deus Kaseke japokuwa ameingia kama substitution. Sogea hapa. Dada zako hao? Wewe ndio umewafundisha kupenda mpira nini?
Ndio. Hamna, ni kwa sababu sisi hapa runs in our family. Sisi wote kwetu ni Yanga.
Nyie wote kwenu ni Yanga na mnajivunia kuwa Yanga.
Ndio, na tunaipenda.
Wacha we. Basi tuma salamu kwa wana Yanga wenzako kuelekea New Year.
Happy New Year, na kwamba wanavyosema mwaka mpya na mambo mapya. Hii ndo Yanga yetu hii.
Tumemprove wrong Shafi aliyesema kwamba hii ishawahi kutokea kwenye ligi ya Tanzania. Naomba na leo akatuposti aseme ishawahi kutokea kwenye ligi ya Tanzania.
Wacha we, mwambie muishi Happy New Year.
Happy New Year!
Na wewe.
Happy New Year!
Na wewe.
Happy New Year!
Jamani, hawa wote ni warembo kutoka Yanga. Licha ya kuwa warembo, wamekuja kwenye mpira usiku, wako na mama yao. Mama, habari?
Salama kabisa.
Na wewe shabiki wa Yanga? Sasa mbona hujavaa jezi bana?
Kabisa kabisa.
Au ulikuwa una wasiwasi?
Yaani leo nilikuwa na haraka, kwa hiyo sikupita nyumbani kwenda kuvaa jezi.
Ushindi wa goli 4-0 mwisho wa mwaka, mnamaliza mwaka na mnaenda kuanza mwaka vizuri, umepokeaje?
No, naomba nimwambie tu Shafii Dauda, Happy New Year.
Kwa nini Shafi Dauda bwana?
Nimependa tu kumsalimia, namwambia Happy New Year.
Bwana, goli 4 zinawafanya mnavimba mtaani.
Tumevimba mno, tunavimba sana.
Tunaenda kusherehekea wapi sasa baada ya hapa?
Naenda kanisani, naenda kumshukuru Mungu. Hii sio mchezo. Naenda kumshukuru Mungu, naenda kupokea mwaka nikiwa kanisani, nikimshukuru Mungu kwa kunipa ushindi wa bao 4. Amenipa kicheko.
Amekupa kicheko.
Kabisa kabisa.
Smile basi. Lakini tunaelekea Mapinduzi Cup na nyie Young Africa ndio mabingwa watetezi. Labda unaona timu yako katika Mapinduzi Cup ikifanya nini?
Nadhani kuanzia mwanzo tunaanza ligi, tulisema hatutoacha kombe. Yaani wenzetu wana tabia kusema oh, sijui hili dogo lina hela ndogo, sijui sahani, bakuli. Sisi tutachukua makombe yote. Liwe sahani, liwe bakuli, liwe bilika. Yaani sisi tunachukua makombe yote. Hii ndo Yanga. Hatuachi kombe.
Tuma salamu kwa wachezaji na benchi la ufundi la Yanga kuelekea mwaka mpya, kwa sababu wanaonekana wamekukosha sana.
Sana. Kwa kweli wachezaji wamenifurahisha sana, wameonyesha ari, wameonyesha moyo. Huwezi kuamini tumeshafunga goli 3 bado wanatafuta goli. Yaani azifu hatuna goli hata moja. Hii imenifurahisha mno. Kwa kweli first 11 walioingia baada ya, kwa kweli wamenifurahisha. Fiston Mayele, Happy New Year. Faisal, Happy New Year. Zaidi ya yote Yasin Mustafa, umerudi mdogo wangu. Happy New Year. Golikipa mpya, yani umejua kutufurahisha. Umetoka na clean sheet, tunakupenda. Happy New Year.
Kwa viongozi, kwa sababu ndio wanafanya mnavimba mjini hapa.
Viongozi nawaambia tu waendelee kukaza, tunataka ubingwa. Vyovyote vile itakavyokuwa tunataka ubingwa. Tunajua wanafanya vizuri, wanaendelea kufanya vizuri, tunataka ubingwa, tumechoka kutukanwa.
Wanamaliza hivyo, wanataka ubingwa mashabiki wa Yanga. Nadhani viongozi wa Young Africa mmesikia salamu zao na mtawapatia wanachokihitaji. Sports Leader anasonga nyuma ya kamera, yupo Jumanne.